Na mamlaka ya bandari nchini KPA imewahakikishia wanaotafuta kazi kuwa mchakato wa kuajiri wafanyikazi 296 wa kudumu unaendelea kwa uwazi na kuwa watatumia mafunzo ama mfumo wa kidijitali usiohusisha binadamu moja kwa moja. Akizungumza hayo, mkurugenzi mkuu Kapteni William Ruto amesema mfumo huo wa mtandaoni uliotumika kwa mara ya kwanza umeondoa mianya ya upendeleo na ufisadi. Zaidi ya waombaji kazi 500,000 walihusishwa kwenye maombi hayo kupitia mfumo huo, huku KPA ikieleza kuwa mfumo huo huchuja waombaji kazi bora moja kwa moja na bila kuingiliwa.
We have consistently been giving iftar food supplies to organizations and community-based organizations within the region. This year, having listened to the community and observed the growing needs around us, today as KPA we are donating supplies worth 3.35 million Kenya shillings. This demonstrates our commitment to uplifting lives, strengthening community welfare, and standing in solidarity with those who require.
Uongozi wa KPA umeonyesha mfano mzuri kwa mashirika ya serikali kujitokeza na kuunga mkono si Waislamu peke yake, lakini karibu dini zote.